Ah, naona pamejaa leo. Ngoja. Samahani. Unaweza ukanipisha kidogo nikanyoa, alafu baadaye utarudi, maana na haraka kidogo.
Kwa nini usingekuja asubuhi?
Naam.
Nitolee kelele. Endelea hapa. Choka hapa.
Una moyo mzuri sana.
Asante. Asante.
Itakusaidia.
Umekula?
Hii hapo utakula basi sawa.
Goodbye.
Shemeji, nisamee nilikuwa sijakuona. Njoo ukae. Ngoja bwana. Njoo ukae bwana, hii sio adabu bwana. Yaani mimi nimekaa afu umesimama. Njoo ukae nisamee. Sasa bwana, ngoja.
Goodbye.
Ah, okay. Sawa.
Usiegemee hapo, hiyo rangi nyeusi bado haijakauka.
Ah, hapa.
Ndio.
Habari za mida tena.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ah, nani? Ah, mimi ndo niliyempisha mke wako apumzike hapo. Alafu nimempiga picha hii. Washa senda nikutumie. Unajua hii simu ni mpya, ni Infinix Hot 70. Ina option ya kupiga picha live. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui. Ni nzuri, washa senda nikutumia alafu angalia unanitumia nini. Hot 70 hii hapa Infinix.
Picha ni nzuri. Lakini nani amekuruhusu kumpiga picha mke wangu?
Na?
Nani amekuruhusu mpige picha mke wangu? Hiyo ruhusa umetoa wapi?
Kweli nitakuwa nimekosea. Eti nani Shem? Hii picha si nzuri?
Mimi shemeji yako toka lini?
Jamani, mbona mnanikataa wote?
Wewe kalete chakula. Hebu wewe kalete chakula hatujala. Wewe vipi? Tena juisi ya embe muhimu, muhimu sawa na matunda matunda. Hebu naombeni mnipishe. Ondokeni sawa? Mmesema alikuwa anapigana na mke wake.
Na nani sasa? Wewe leta chakula hiki. Hebu nenda kwanza. Basi nenda upesi. Jamani. Bakuone vyakula vi.
Goodbye.
Asubuhi hajaja mgonjwa. Hapa mwingine akija usiku, si siku imeisha hii. Mbona ingia hoteli bila hodi?
Hiyo juisi vipi?
Sasa watu wasimhonjee juisi sasa mtu anywe kitu ambacho kina sumu. Inabidi nionje mimi kama kunizuru kinizuru mimi.
Uongo, uongo. Uongo. Hiyo ni uongo bwana.
Wewe nani wewe? Wewe.
Hivi unakuja na suruali hivi.
Ndugu yangu bwana.
Suruali imechanika hivi daktari. Eh? Nikienda kumwambia kweli bosi aone kwamba na daktari wa hivi. Kwamba unanipa rushwa ukifikiri rushwa ndio nini? Kwamba nisiende kumwambia bosi.
Mimi na makosa sina makosa.
Una makosa.
Sasa na makosa sina makosa wana.
Una makosa.
Goodbye.
Mambo ya kusema sema kuweka weka midomoni ni mambo ya kike. Nina kosa gani mimi bwana? Suruali hii ina shida gani? Si mavazi tu kama mavazi.
Yaani sasa ndugu yangu nikienda kumwambia bosi.
Goodbye.
Yeye na wahitaji ofisini mara moja.
Hela zako zangu. Tuja ofisini. Kuambilia hapa hapa.
Kumekucha, kumekucha.
Nasema na wahitaji ofisini mara moja.
Goodbye.
Ulikuwa unanipa hela afu nikakupa, eh?
Umeitika wito bosi.
Nimeona kila kitu kwenye kamera. Dr. Steve, kuanzia leo sikuhitaji hapa hospitalini kwangu. Na wewe ninakusamehe kwa leo. Naomba ukaendelee na kazi. Dr. Steve, ondoka. Sikuhitaji hospitalini kwangu.
Shukrani sana.
Hapana bosi, usifanye hivyo, labda ni yapi. Mimi Dr. Steven Moses nitailinda na kuitunza ofisi nayofanyia kazi ya hospitali ya Gakara iliyoko Masumbwe. Naomba nifanye kazi na kupatiwa nafasi ya mwisho. Sitaipoteza na sitaidharau tena kazi yangu ya udokta wa hapa hospitali ya Gakara Hospital. Naomba nipatie nafasi ya mwisho.
Sikuhitaji tena hospitalini kwangu, naomba uondoke.
Goodbye.
Sikuhitaji hospitalini kwangu.
Umemaliza shopping eh?
Eh.
Sasa unatakiwa uchukue bodaboda kwa sababu ya foleni wae nyumbani, sawa? Nauli hapo.
Mbona hela nyingi hivi? Wakati bodaboda ni shilingi 2000.
Na?
Bodaboda ni 2000 baba.
Usinitanie. Kwamba mimi sijui.
Bodaboda ni shilingi 2000 baba.
Utajua mwenyewe, chukua bwana, mlipe boda alafu kama ukibakiza wewe watumia hata nyumbani, sawa?
Hapana, boda mimi nataka 2000.
Kwa hiyo tunabishana. Unasikia?
Hivi vindara vya watoto shilingi ngapi?
Wewe unataka hela yangu atumie nani?
Na soksi zake.
Shika hii hela.
Hapana.
Takuzaba, takuchapa mwanamke, nakwambia shika hii hela. Kwa hiyo mimi napambana upate hela ya kutumia, wewe hutaki kutumia, si ndio?
Sasa mume wangu hela nyingi napeleka wapi?
Nani kasema hii ni hela nyingi?
Bodaboda 2000 tu, kama ni hela si unanipaga nyumbani.
Sawa, hii tunaipeleka wapi?
Ninashindwa kuelewa.
Hii hela tunaipeleka wapi? Nishaichukua kwa ajili ya wewe ufanye shopping na usafiri. Nimekupa hapa bodaboda utaki. Tunaipeleka wapi?
Nasikia tajiri. Mimi nilipozaliwa hospitali si kukawa na mkanga huko. Watu wakawa wanagombania mwili kwa sababu sio yeye aliona mimi ni nyota.
Halo? GSM Wakatolo? Taja jina lako bwana, we nani? We tajiri unaweza kumwambia za mihangaiko. Ushaonaga tajiri anahangaika wapi?
Yaani unajua kitu nilichogundua kwenye maisha, watu wanakoseaga sehemu moja.
Kwa hiyo kumshauri bilionea G maisha.
Nimekosea?
Wewe unakumshauri bilionea G maisha?
Kweli. Kweli. Mimi nilikuwa naomba kama utojali unisaidie shilingi.
Wanataka milioni ngapi? 6. Wapeni milioni 15. Si wako wengi? Sawa. Ulikuwa unasema kwamba
yaani unisaidie. Unajua sisi maisha yetu tupo pale kijiweni huwa tunakaa tu.
Sawa. Ulikuwa unasemaje wewe?
Yaani mimi shida yangu ni ile ile. Unaniachaje?
God have mercy upon us.
Wewe unataka milioni 100?
Goodbye.
Nenda tukutane saa 12 uwanjani.
Angel! Angel!
Toka! Toka! Nimekwambia utoke. Hapa kwa ng'ang'anizi.
Sasa ulimwagia maji.
Nina mume wangu babu. Yaani mimi nimwache mume wangu alipokuwa handsome hivi nije nikuokote wewe. Na hapo nimekukomesha. Yaani mpaka ufike nyumbani kwenu saa 12 kamili pale uwanjani pale. Na hivyo unavyotembea kwa miguu una hata gari wewe. Mbona kazi ipo?
We boya, toka hapo na kuweka makofi mimi.
Sasa hapo boya ndani. Yeye au wewe? Shtuka unaibiwa wewe.
Astuke nani? Yaani unaona hili tukio ni la kuibiwa. Unaona mimi sina akili. Mtu ambaye anamuibia mtu anaweza kamwagia maji.
Hao wanakuchezea tu mchezo kwa taifa yako. Hiyo simu naijua vizuri. Hiyo simu ni Infinix Hot 70. Haingii maji, haina mambo sio kwenda kuweka kwenye mchele wala nini. Anachokifanya, anaingia kwenye AI, anaandika speaker cleaning. Dakika chache tu simu inakuwa
We kipala, mke wa mtu sumu, litakukuta jambo. Hey.
We mtoka bwana, nitolee uchulo hapa mimi.
Goodbye.
Wale wa shamba kweli wale.
Chana nao baby.
We boya, nenda mwewe, una uhensamu.
Hujaelewa.
Kaka. Eh?
Goodbye.
Kwa nini?
Kumekucha, kumekucha.
Umesikia? Mi kuna mdudu nimeona nimemuua. Vipi kwani? Eh.
Usijichanganye ukatokea mlango wa mbele.
Naye nishatoka, niko nje huku. Niko hapa karibu na huu mfuko wa white skim wallput huu wanaotumia mafundi kuskimu ukuta kabla hawajapaka rangi. Kwa hapa nifanyeje? Eh.
Hebu fanya uingie ndani.
Eh.
Vua nguo zote.
Nivue nguo siwezi. Nivue nguo.